Kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Horoya katika uwanja wa Benjamin William Mkapa siku ya leo, kocha mkuu wa klabu hiyo ya Simba Sports Club Robertinho ameweza kuyazungumza maneno ambayo yameenda kuwapa taarifa moja kwa moja mashabiki na wafuatiliaji wa soka kwamba maandalizi yao kiujumla na upokeaji wao wa mechi hiyo ambayo watu wengi sana wamekuwa wakitafsiri kwa ugumu, lakini yeye ameweza kuyachia maneno ambayo yameenda kuleta majibu moja kwa moja yale maswali yote ambao wanachama ama wadau wa soka walikuwa wakijiuliza. Robertinho siku ya leo kupitia maongezi mafupi aliyofanya na waandishi wa habari ameweza kusema kwamba lengo letu ni moja, kushinda na kuingia robo fainali. Tunawaheshimu wapinzani wetu Horoya, lakini tumejiandaa kikamilifu kuhakikisha tunashinda. Huyo ni Roberto Oliveira ama Robertinho, kocha mkuu wa klabu hiyo ya Simba Sports Club. Amesema kwamba lengo lake yeye ama lengo lao ni moja tu, kuingia robo fainali. Lakini pia mmoja wa wachezaji wa klabu hiyo Simba Sports Club Shomari Kapombe pia aliweza kuzungumza kwa ufupi na alisema kwamba wanajivunia kuwa na mashabiki wenye nguvu zaidi uwanjani, wapo nao kila sehemu na wanawaahidi siku ya mchezo watakuwa waje wengi zaidi na wao watafahamu umuhimu wao wa mchezo na kuwaahidi ushindi mashabiki wao. Hayo ni baadhi ya maneno kutoka kwa mchezaji huyo wa klabu ya Simba Sports Club Shomari Kapombe, ama wengi wanaweza kumuita Show Me The Way au Baba Esther. Hizo ni ripoti fupi tu ambazo zimejiri huko mitandaoni, lakini pia ni baadhi ya maongezi ambayo wameyaongea viongozi hao ama mkocha pamoja na mchezaji huyo katika maongezi mafupi ya waandishi wa habari siku hii ya leo kuelekea mchezo wao siku ya Jumamosi dhidi ya Horoya. Hiyo ni ripoti ambayo mimi nimeamua nikusogezee. Naitwa Kaina, asante.